Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nataka usikize hii video kwanza. Ukishasikiza nitaongea.
Kama kuna watu ambao wamepotea na hawajui ni Wakristo, hawana habari. Unajua leo wewe jiulize kama una akili zako mzuri. Mungu awe ni mmoja, Biblia iwe ni moja, Yesu awe ni mmoja, alafu makanisa yawe ni 10, na makanisa haya ambaye ni 10 haielewani. SDA hawaelewani na Katoliki, Katoliki hawaelewani na Wakorino, Wakorino hawaelewani na Legio Maria, lakini wote wanakwambia wanangoja waende mbinguni. Hebu niambie, hiyo mbinguni itakalikaje? Mbinguni ambaye kuna Legio Maria, mbinguni ambaye kuna SDA, mbinguni ambaye kuna Katoliki, kutakalika? Kama kuna watu ambao
Aya, umesikia vile Dacha ameongea, mtu ambayo anahubiri kwa naba wa Kristo, na yeye mwenyewe sijui ako Kristo upande gani, kwa sababu ametaja dhehebu nyingi wa Kristo, yeye ako Mkristo dhehebu gani? Hiyo ni one. So maneno nitasema hapa, kama itakuuma kama wewe ni Mkristo, naomba msamaha. Kama itakufurahisha, alhamdulillah. Yes, Decha ameongea upande mmoja ni ukweli. Wakristo wanasema wanaabudu Mungu mmoja, wanafuata mtume mmoja, wanafuata kitabu moja, lakini wako na dhehebu tofauti tofauti. Makatholik, Anglican, SDA, nini nini, Roho mtaka kitu, Roho hataki kitu, nini nini, madini wako nao kibao kama shule. Hiyo ni moja, mistake number one umefanya. Mistake number two nasema kusema hii Dacha unaona ana complain juu ya hizo. Kwanza nataka kumcorrect yeye mwenyewe pia. Yeye mwenyewe na Wakristo wote ambao watasikia hii video hawajui lugha ya Biblia. English si lugha ya Biblia. English ni tafsiri on translation ya Biblia. English si lugha ya Biblia. Lugha ya Biblia inafaa ikuwe Greek. Lugha ya Biblia inafaa ikuwe Greek. Lugha ya Injili ambayo ni gospel ya Yesu inafaa ikuwe Hebrew. Inafaa ikuwe Hebrew. Hawa hawajui Hebrew ambao ni lugha ya Injili ya Yesu. Hawajui Greek ambao ni translation ya lugha ya ambao ni lugha ya Bible. Hawajui hizi lugha mbili. Hendo chunguze mapasta, bishop, father, pope, wote waumini. Kama Dutch anajua lugha ya Hebrew, kama Dutch anajua lugha ya Greek, la. Lakini watakuja hapa wamesoma lugha ya Kiarabu, wanakuja kubishana Wakristo, wanakuja kubishana Waislamu. Wamesoma lugha ya Kiarabu, wameenda shule, wamepeleka pesa, wamejifanya yeye ni Muislamu, amesilimu ya uongo, ndiye apate sponsor aende amfundishe dini ya Kiislamu. Na dini ya Kiislamu, before ujue dini ya Kiislamu, kitu unafundishwa kwanza ni lugha. Unajua lugha ya Kiarabu kwanza. 4 years, 3 years, 5 years, na depend na wewe akili yako. After that ndio unafundishwa dini. Au wanatoka wanaenda kufundisha lugha ya Kiarabu ili wakuje wabishane na Waislamu, lakini hawajui lugha yao. Hawajui lugha ya Yesu ambayo Yesu alikuwa anaongea Hebrew, ambayo kitabu alipewa ni Injili. Injili iliandikwa na Hebrew. Hawana hiyo lugha. Sasa hivi watakwambia lugha ya Hebrew hakuna, waliisha. Kitabu ilitoka wapi? Kitabu ilitoka wapi ukajua ni hii ni kitabu ya Yesu? Wale ambao walitoa walitafsiri hiyo kitabu kwa lugha ya kutoka kwa Hebrew kwa English, hapa walitoa ndio hiyo lugha iko paka leo. Haya, wanakuja hapa Giriki, hakuna mtu anajua Giriki kwa sababu Bible ni lugha ya Giriki. Bible ni mix of vitabu ambao hao ndio mix of vitabu wa Giriki. Watu ajue lugha ya Giriki ni gani, ndio tena sauti nini translate kwa English. Hii unasomanga Biblia hizo unasoma hii translation, si original Biblia. Original Biblia should be na lugha ya Greek. Original Injili it should be Hebrew. Ziko wapi nyinyi? Alafu unakuja tuambie nyinyi ni hiyo ndio dini ya haki. Kwanza jueni lugha ya Yesu ni gani, ujifundishe lugha ya Yesu, ukuja ubishane na watu kwa sababu kuna original lugha ya Yesu. Simple like that. Na nimemaliza.